Bwana Yesu asifiwe. Basi kwa majina yangu ni Margaret Chao Gwa. Zaidi ya yote nimeokoka na mpenda Yesu, amekuwa mwokozi wa maisha yangu. Kwa hivyo nashukuru Bwana kwa ajili ya kipindi hiki cha neno ambalo ametupa nafasi. Kwa hivyo tuombe kwa ajili ya neno. Mungu wetu Baba wa mbinguni, tunakushukuru, tunasema ni asante, maanake Bwana umeendelea kutupa nafasi ya kuendelea kulisikia neno lako. Wacha Bwana kanitumie mimi kama chombo kiteule kisafi Bwana kinachofaa hata mbele za macho yako. Wacha ukanene nami nikapate kunena na watu wako. Bwana ukanifundishe nikapate kufundisha watu wako. Na hata Bwana tukainuliwe tukabarikiwe. Na Bwana mbinguni mahali tumepungua Bwana tukapate kuinuka tukapate kutukuza. Ni katika jina la Yesu Kristo Bwana tumepata na kuamini. Amen. Asante kwa ajili ya jioni ya leo. Mungu ametupa nafasi. Kwa hivyo nataka tuingie kwa neno. Neno linatoka kwa Marko Mtakatifu mlango wa 45, mlango wa 6 kifungu cha 45 hadi cha 52. Mark 6 chapter 45 mpaka 52. Inasema hivi: Mara akawalazimisha wanafunzi wake wapande mashuani, watangulie kwenda ng'ambo hata Bethsaida, wakati yeye alipokuwa akiwaaga mkutano. Hata alipokwisha kuagana nao, akaenda zake mlimani kuomba. Na kulipokuwa jioni, mashua ilikuwa katikati ya bahari, na yeye yu peke yake katika nchi kavu. Akawaona wakitaabika kwa kuvuta makasia, kwa maana upepo ulikuwa wa mbisho. Hata ilipopata kama zamu ya 4 ya usiku, akawaendea akitembea juu ya bahari, akataka kuwapita. Nao walipomwona anatembea juu ya bahari, walidhani ya kuwa ni kivuli, wakapiga yowe, kwa kuwa wote walimwona wakafadhaika. Mara akasema nao akawaambia, changamkeni, ni mimi, msiogope. Akapanda mle chomboni walimo, upepo ukakoma. Wakashangaa sana mioyoni mwao, kwa maana hawakufahamu habari za ile mikate, lakini mioyo yao ilikuwa mzito. Bwana asifiwe. Basi neno hili nimelipa kichwa tulieni na msiogope. Manake wakati huu ni wakati wa shida, ni wakati tunahangaika, tunapigwa na mawimbi mbalimbali, kama vile wanafunzi wa Yesu walivyokuwa wakiyumbishwa yumbishwa na mawimbi katika ile bahari. Wao wamekuwa na Yesu kwa siku nyingi, lakini wakati huu Yesu wameachana kwa dakika kidogo, nao wanaingia katika bahari, wanatatizika, maanake mawimbi yamekuwa makali, wanayumbishwa yumbishwa. Na hapo hapo Yesu anawaona wakitaabika. Kwa hivyo alipowaona wakitaabika, yeye aliwasogelea nao wakamwona. Lakini tazama vile walipomwona. Walipomwona wengine wao walisema kwamba ni kivuli. Wakapiga yowe, maanake walikuwa na hofu, walikuwa wameogopa, walikuwa wametishika. Lakini Yesu akazungumza nao akawaambia, changamkeni, ni mimi, msiogope. Mahali pengine tumeambiwa tulieni. Bwana Yesu asifiwe. Tulieni, msiogope. Maanake ilionekana kwamba wanafunzi wa Yesu walikuwa na hofu katika mioyo yao. Bado walikuwa hawajatulia, bado walikuwa hawajaona kwamba Yesu anaweza kufanya miujiza, na wamekaa naye kwa hizi siku nyingi. Kwa hivyo hata walipokwisha kuvuka, walifika nchi ya Genesareti, wakatia nanga. Nao wakisha kutoka mashuani, mara watu walitambua, wakaenda mbio wakiwazunguka nchi ile yote, wakaanza kuchukua vitanda vyao walio hawezi kwenda kila mahali waliposikia kwamba yupo. Watu walikuwa wanatamani kumfuata Yesu. Watu walikuwa wanahangaika, wanatamani kufanyiwa miujiza na Yesu. Wanafunzi wa Yesu wametembea kwa siku nyingi na Yesu, lakini hata sasa alipofanya huu muujiza, upepo ulipokoma, alipoingia katika mashua yao, upepo ulipokoma, wao tunaambiwa na Biblia kwamba walishangaa. Bwana Yesu asifiwe. Wakati huu ni wakati wa mawimbi mengi, wakati mawimbi ya siasa, mawimbi ya magonjwa, mawimbi hata katika nyumba tuko na mawimbi mengi yanatubeba hapa na pale, tunayumbishwa yumbishwa, bahari imeumuka, eh? Mawimbi yameamuka, tunahangaika, tunatabika. Lakini nataka kusema jioni ya leo kwamba tulieni, Tutulie, tusiogope, tufahamu kwamba Yesu yuko na atajitokeza wakati wowote. Haijalishi ni usiku, haijalishi ni mchana, haijalishi ni wakati mawimbi yameamka sana, tumefadhaika, tumehangaika, hata tumekosa tumaini. Tujue kwamba Yesu anapoingia katika chombo, anapoingia katika mioyo yetu, basi tuamini ya kwamba mawimbi yanaondoka, tunatulia na tunapata nguvu mpya, tunapata uwezo, tunaondoka katika hali ya shida, tunaingia katika hali ya raha, tunatoka katika hali ya mafadhaiko, tunaingia katika hali ya amani, tunatoka katika hali ya kutatizika, tunaingia katika hali ya furaha. Kwa hivyo Mungu aendelee kutusaidia. Mungu atusaidie, aanze na mimi, anisaidie. Wimbi sahihi, mawimbi ni mawimbi ya siasa yamejaa, lakini hilo lisitubebe, yeah? Tusifadhaike, tusiogope, tutulie tu, tujue kwamba Mungu yuko kazini, na tutakapomkaribisha, tutakapokubali akaingie chomboni, basi tutaondoka katika hilo wimbi na kila kitu kitafanyika vyema, na Mungu ataonekana katika maisha yetu, na tutaamini ya kwamba Bwana anatenda miujiza. Tusifadhaike wala tusishtuke kama vile wanafunzi wa Yesu walivyoshtuka hata wakadhani kwamba ni kivuli. Tuamini kwamba Mungu ni Mungu na ni yeye anayetenda. Akisema ndio, hakuna wa kusema la. Bwana Yesu asifiwe na aendelee kuwabariki. Tuombe. Asante Baba kwa ajili ya neno hili ambalo umeliweka mbele yetu. Wacha Mungu wetu kapate kutupa kuendelea kulimeditate katika mioyo yetu, likapate kuwa ni mbegu njema katika nafsi zetu, likapate kuwa ni mbegu njema katika hali ya mioyo yetu, katika hata nafsi zetu, katika jamii zetu, katika hata taifa letu la Kenya. Wacha neno hili Bwana likatuwezeshe tukapate kuwa watu wa kutulia na kuondoa hofu katika mioyo yetu. Bwana ukapate kutuinua na kutubariki. Ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen.